Wangu, nakuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Si nimetoka kuonana na Diki?
Huyu Dickson?
Ndiyo, Dickson shemeji yako.
Kakwambia nini?
Yaani kwanza nikushukuru kwa sababu mimi mpaka kuonana na Diki ni jitihada zako wewe mdogo wangu. Maana mimi nishajikatia tamaa kabisa. Maana nilivyokuwa nimefanya maamuzi, yani nilikuwa sitaki kabisa kuonana na Diki, lakini wewe umejitahidi mdogo wangu, tumekutana tena na Diki.
Najua mnapendana ndio maana nikaamua kukutanisha tena, maana Diki alilia sana.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Ashukuriwe Mungu.
Ndiyo, yani mimi na Diki tunapendana sana mdogo wangu. Yaani mpaka mimi mwenyewe nilipofanya yale maamuzi ya kuachana naye, nilikuwa naachana naye tu lakini moyo unauma mdogo wangu. Yaani mimi bado nilikuwa natamani kuendelea kuwa naye. Lakini kwa vile ulifanya hayo maamuzi ya kuongea na mimi mpaka tumeweza tena kuonana naye leo. Ah, jambo jema sana. Lakini tukiachana na hayo, Diki pia kuna kitu ameniambia, ameamua kunishirikisha.
Kitu gani?
Diki anatoroka mdogo wangu.
Anatoroka?
Ndiyo.
Anaenda wapi?
Yaani amesema hawezi tena kukaa kwenye hiki kijiji. Yaani aendelee kuniona mimi atateseka zaidi. Ameamua atoroke aende kijiji kingine huko. Wazazi wake wamemkataza abadilishe dini. Na yeye amefanya maamuzi ya kubadilisha dini yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, bila wazazi wake kujua. Kwa hiyo alichokipanga ni hiki. Anatoroka, anaondoka kwenye hiki kijiji, anaenda kijiji cha mbali. Na huko atakapoenda tumekubaliana kwamba kaende maisha, mimi mwenyewe nitamfuata mimi mdogo wangu.
Hilo jambo mimi sijaliafiki. Ukiondoka ujue kwamba utapata baraka za wazazi.
Mdogo wangu, maamuzi ambayo nimeyafanya ndo hayo. Hakuna mtu yote wa kuweza kunizuia maamuzi yangu.
Ila mimi sijakubaliana na hilo jambo kabisa.
Yaani mdogo wangu, ukubali usikubali, mimi nitaondoka hapa nyumbani. Sitaweza kuvumilia tena, nimechoka jamani. Ah!
Makubwa, madogo nafuu.
Baba, na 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 baba, ala ya baba, yes ya baba. Yaani mke wangu, hakuna msikiti ambao nimeupenda kama wa leo. Kwanza leo nimeenda mawashehe wote nikawaweka benchi, mimi nikawa imamu. Nimepiga dua pale na wamenipa ofa misikiti mitatu ya bure.
Kwa wanawake za watu.
Eh? Kwa nini?
Hivi mume wangu, mbona hutumii akili wewe? Kweli unafanya hivyo? Tena rafiki yako.
Mke wangu, mbona kama unanilaumu, kuna tatizo gani?
Unajizima data eh? Si eti? Nakuuliza wewe.
Mimi sioni tatizo, naona unanilaumu. Kwenda msikitini ni tatizo? Ah, basi nitakuwa na kanda.
Hivi mume wangu, kwani wewe unakosa nini kwangu? Eh? Utakachotaka nakupa, nakupa. Utakachotaka. Eh? Unakosa nini wewe mwanaume?
Nimefanya nini mke wangu? Mbona unanilaumu tu? Nimefanya nini?
Wewe unatembea na mke wa Sadiki wewe.
Eh?
Unaitika, unasoma, unaandika.
Ah, watakuwa wamenisingizia tu. Mimi mbona mimi na Sadiki tunaelewana.
Wanakusingizia. Sasa nakwambia hivi, shemeji Sadiki kaja.
Hapa.
Anakutafuta.
Sadiki kaja hapa.
Eti mume wangu, kwani unakosa nini? Eh? Umepungukiwa nini nyumbani kwako lakini? Usinyamaze, nijibu basi.
Yaani mke wangu, mimi naomba kwanza nikaonane na Sadiki. Alafu mengine tutayaona.
Nakwambia hivi, Sadiki kasema akikukamata wewe na yeye mnakula sahani moja. We nenda. Ukirudi tutakuja kuongea mimi na wewe vizuri. Nenda. Usiniangalie, nenda huko.
Dada, unaenda wapi? Hebu acheni. Dada, unaenda wapi sasa?
Mdogo wangu, yaani maamuzi ambayo nimeamua kuyafanya, hakuna mtu yote anaweza kanizuia.
Achia bana.
Mimi nimeamua kumfuata. Naomba mdogo wangu tuheshimiane. Hivi unajaribu kubishana na mimi?
Yaani maamuzi ambayo nimeamua kuyafanya ni maamuzi ambayo hakuna mtu yote anaweza kanizuia. Upo.
Ila mimi nilikuzoea wewe.
Sawa mdogo wangu, haya maamuzi sina budi kuyachukua. Nimeshaamua kumfuata Diki, unanielewa? Na sitaki mtu yote wa kuingilia maamuzi yangu. Kila siku jambo hili moja, kila siku jambo hili moja. Nimechoka. Achia begi langu, nimesema achia.
Dada, achia.
Nimesema hivi, naondoka. Na baba na mama wakirudi, waambie kwamba mimi nimefuata Diki. Nimechoka haya maisha. Kila siku nakaa hapa tu sioni mwelekeo wowote.
Hivi Diki atakusaidia nini?
Nimechoka. Nimesema hivi, Diki nampenda. Tunapendana mimi na Diki. Ameamua kubadilisha dini kwa sababu yangu na mimi namfuata. Naomba usinizuie mdogo wangu, niachie. Ole wako jaribu kunifuata. Tena ukae hapo na usinifuatilie.
Yaani vizuri kunikutanisha na huyu mtu.
Ngoja kwanza sasa shehe wangu.
Hebu tulieni wewe, tulia tulia. Haya wewe wajifanya Tyson wewe Vanda. Haya mng'ate sikio mwenzako. Wacha ujinga wewe.
Subiri basi jamaa, shehe wangu mbona hivi tena?
Hebu tulia tulia. Tulia hapa. Mmekuitani hapa ili kuweka sawa ya maswala haya. Tuelewana? Hey, sio mafanya maswala ya kijinga jinga, ninyi wajinga wawili hasa weye. Jinga mmoja we shetani kweli kweli, wewe ulikosa haya. Muone Firauni mkubwa weye. Huna hata haya. Sura imeparara kwa ajili ya maswala yako ya kifirauni. Angalia hapa utafikiri umeangua kwenye lami ukachubuka. Mtumbule mijicho nikuone. Angalia usoko yako kiwiziwizi. Maswala ya kipuzi, kutembea na mke wa bwana ukasababisha ndoa yake nsambaratika, wewe wapata amani. Watumia dini kama mwamvuli kufanya mambo yako maovu. Wajifanya wa imani kweli kweli. Firauni mkubwa weye. Huna adabu mpaka ahera. Muone kwanza. Wewe ndio ule chatu ambaye watumia mwamvuli wa dini kufanya mambo yako binafsi. Wabeba dini imani kufanya maswala ya hovyo kweli kweli. Waharibu taswira ya dini mali. Mambo gani wafanya? Watu watakiwa wakuone wewe kama nguzo ya kufuata. Tukufuate kupitia imani, lakini wafanya mambo ya hovyo kweli kweli. Hujastaarabika kabisa. Watia nuksi vazi ili shehe. Wanielewa? Ulichokifanya waona sawa we? Usinitingishe kichwa mesebata. Jibu kwa sauti, ulichokifanya wewe waona sawa?
Hapana.
Muangalie. Wajitaka una hatia vile namna wazungumza ni kama mtu mwema kweli kweli. Firauni mkubwa weye. Sadiki, una lolote la kusema?
Yaani kwenye kifua changu kuna maneno mengi yamejaa, lakini nashindwa kuongea. Naomba aongee kwanza yeye.
Mimi shehe wangu naomba nikiri kwamba nimekosea. Ni kweli niliyoyafanya ni makosa makubwa sana. Na kweli kama unavyosema dini ni imani, kweli mimi nikawa najifanya nina imani ya dini, lakini matendo yangu yakawa hayaendani na dini yangu mwenyewe.
Firauni mkubwa weye.
Mimi nilichokuwa namuomba Bwana Sadiki, Bwana Sadiki ni mtu ambaye nimekuwa naye. Nadhani shehe umetuona kabisa tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa marafiki safi.
Mimi nilikuwa natazama mpaka upuzi waendelea, mimi niko jirani hapa, nilikuwa nakuona. Ndio leo nikasema haya maswala haya hawa ngwaite hawa nkalishe kitako haya yaishe.
Kweli ni kweli mimi ndo chanzo cha ugomvi huu kutokea mpaka Bwana Sadiki kuachana na mke wake. Ni tamaa tu za kimwili na kutokuwa na adabu. Lakini mimi nakiri kwamba haya yote naomba niwe mfano. Kuanzia leo nitakuwa mfano wa kuigwa. Nitaacha hizi tabia zote za ajabu ajabu, kweli nitashika dini na nitakuwa na imani kabisa. Na nitakuwa Muislamu safi kabisa. Naahidi kwamba sitorudia, na Bwana Sadiki naomba anisamehe.
Wasikia maneno haya? Waelewa Sadiki?
Nimeelewa vizuri, ameniomba msamaha. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naishi na mke wangu na nilikuwa nampenda na mke wangu sana, na yeye anaishi na mke wake. Kwa hiyo nimeona tufanye kama kubadilishana.
Weye wenda mbali, hizo nazo tamaa. Weye naye ulikuwa mezea mate mke wa huyu bwana. Hapa tutaka usuluhishi mkeo arudi.
Mimi mke wangu sitaki tena huyo kurudi. Na huyu jamaa nishamsamehe, lakini mke wake ndio awe mke wangu mimi.
Sasa unaona sasa nani shehe. Sasa mbona nataka tena amchukue mke wangu?
Umeona uchungu wa mke? Umeona uchungu wa mke?
Sasa subiri kidogo, ili swala tuliweke likae uzuri. Bwana Sadiki, weye utarudia mke wako. Mimi naona hapa jambo la msingi mtakiane heri. Peaneni mkono. Sio ule mkono wale mabwana sijui haya tushindane. Nye mkono wa heri.
Tuwe kama zamani bwana, mimi nishasamehe. Yaani mshukuru sana huyu bwana.
Sawa, kwa sababu tumemaliza, bwana hawezi kwenda.
Mama, huyu ndo Mama Diki nilikwambia.
Habari yako mama?
Habari sijui inahusiana nini? Wewe Diki ndo nani?
Wewe mtoto wangu umeleta nyumba nyingine.
Ndo hapa hapa.
Mwanangu mimi anaitwa Diki. Hivi wewe mtoto unavyoniangalia kwa haraka haraka, wadhifa wangu nilionao, nafanana na kuwa na mtoto anaitwa Diki?
Huyu mtoto wako anaitwa nani? Diki.
Kwani nyie ujio wenu hapo upi? Maana siwaelewi. Mnakuja na habari za Diki, Diki, Diki ndo nani?
Samahani.
Asani basi.
Mtoto
Hasani. Mwanangu mimi. Ehe.
Hasani wako yuko wapi mama nani?
Yaani kwanza sitaki hata kusikia hilo jina. Mimi ndo mama yake Hasani. Lakini leo unavyoniuliza habari ya Hasani, unaenda kunitonesha donda ambalo lilishaanza kupoa. Mwanangu nina wiki nzima simuoni mimi. Sili silali mwezi wako unavyoniona. Unakuja uniuliza leo Hasani wewe.
Mimi Pendo mwenyewe katoroka jana.
Nini hivi vichekesho? Pendo katoroka jana. Kumbe ndo mama yake yule shetani.
Mwanangu shetani tena.
Hebu kwanza ungemruhusu huyu mtoto aondoke nikupe maneno yangu ya kiutu uzima.
Hebu tupishe kidogo tuongee.
Maana na mama hujitambui wewe.
Hebu tupishe kidogo, nimeshafika. Wewe ndo mama yake Hasani umesema?
Wewe ndo mama mchungaji?
Ndiyo.
Mama jitazame wewe.
Jamani, sasa kuna shida gani mwanangu mimi?
Nasema hivi jitazame. Umetoka utokapo na kuja kuniuliza mwanangu
Amemleta Hasani, amenifuata nyumbani kwangu, nikamwambia haiwezekani kumuoa mwanangu kwa sababu ya tofauti zao. Lakini sasa cha kushangaza mwanangu akawa haeleweki nyumbani, hali anataka kunywa na sumu. Mwanangu katoroka.
wa kwako wewe. Kwa nini usimshawishi mwanao asilimu awe Muislamu?
Ndiyo.
Leo kamtoe mwanangu mimi Hasani, mmemuita jina gani hapa? Jina gani la kishaitani mloliita hapa?
Alisema anaitwa Diki.
No! Watazame wasona haya.
Watoto wameshauriana wenyewe jamani. Mimi sihusiki.
Wameshauriana kitu gani?
Mimi sihusiki.
Mimi kama mama yake nasema hivi, abadan asilan, mwanangu kamwe hatoingia kwenye hilo dhehebu lenu.
Jamani, sasa watoto wenyewe sasa tunawapatia wapi?
Ndo ninachokisema hapa.
Wewe kwanza unasema habari ya dini wakati hatujui watoto wako wapi. Mama umeingia leba, kumbuka mpenzi.
Kwa hiyo kama nimeingia leba, hoja ingia leba.
Mimi namtafuta mwanangu nimuone akiwa hai, mama nani?
Mama ameshaanza kujiliza hapa mie jamani.
Namtaka mwanangu akiwa hai jamani.
Amekuja kunitolea machozi, sio ndo mkosi wenyewe huu wa jioni.
Mimi namtaka mwanangu, upendo wangu. Kama umemficha ndani kwako niambie.
Mama umetumwa?
Kama mnataka kumuoa jamani, kumuoa mwanangu niambieni mwanangu yuko wapi.
Umetumwa na kuuliza umetumwa wewe?
Mimi namtafuta Pendo, kifungua mimba yule jamani.
Mwanao mimi nataka hata kesho aolewe na mwanangu, lakini si mwanangu kwenda kuitwa Diki. Si umenielewa? Ninachokisemea mimi mwanangu kuitwa Diki.
Tunawapatia wapi hao watoto mama nani? Hebu tuongee haya habari ya dini hizo, watazijadili wenyewe, wamependana wenyewe. Maana sasa tutawapoteza watoto mpenzi. Yuko wapi?
Ila kweli shoga yangu hapo kama umeongea kaneno,
Wako wapi watoto? Jamani, mimi naona tu hamna haja ya kuendelea kulumbana. Cha msingi tutafute watoto wetu. Mimi na wewe ndio wenye uchungu wa watoto, hatujui walipo. Unaona?
yani hapo sasa kidogo umeanza kuniingia. Yaani kidogo unakuja kuja naendelea kwenye kukuelewa. Unajua hizi dini ni imani. Imani ya mtu. Kwa hiyo panakuelekea tuje kupoteza hawa watoto. Tuwatafute, tuwatenge, tuwape uhuru wao wafanye maamuzi yaliyo sahihi. Hizi ni dini tu, kila mmoja afanye maamuzi anayoona yako sahihi. Aliye kwenye Uislamu aende kwenye Ukristo, aliye Muislamu Mkristo aende kwenye Uislamu. Ni maamuzi ya mtu.
Basi tukiwapata tuwaketishe chini, tuongee nao kama ulivyoshauri. Watachukua maamuzi yao wenyewe ili hizi tofauti zetu ziishe. Tutapoteza watoto ndugu yangu.
Ni kweli. Unajua hii kuendelea kuwekeana chuki bila sababu za msingi haifai katika maisha ya sasa hivi. Huu dini tuufute. Naomba tu nisamehe kwa maneno nilitamka.
Wewe ukiwa kama mwanamke mwenzangu umeongea kwa uchungu, nimekuelewa na mimi pia na uchungu na mwanangu. Sasa tukiwa kama wazazi, tuwatafute hawa watoto, tuondoe huu dini. Tukutane pande mbili zote za hawa watoto, wazazi wa pande mbili zote, tuweze kuwapa baraka hawa watoto, wapate kuishi kwa amani na tuwape uhuru wao, wachague wanachokiona wao kipo sahihi katika maisha yao.